Kingine tena cha shule yetu Sabato. Nao ndugu wawili Michael na Jeremia wakituletea masomo mawili, somo la utume na somo la ukuziaji. Ndugu Michael analo somo la utume pamoja na Jeremia somo la ukuziaji. Bila kupoteza muda, niwakaribishe kwa ajili ya kuanza kipindi chetu na kukaribisha ndugu Jeremia kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Ushukuriwe Mtakatifu uliyeketi mahali pa siri juu mbinguni. Asante Baba kwa neema yako ya pekee kutufikisha tena siku takatifu ya Sabato, jina lako liweze kutukuzwa. Baba, tunapoendelea na hii programu, tunakuomba ukawe pamoja nasi ukatuhekimishe, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Basi bila kupoteza muda nimkaribishe ndugu Michael kwa ajili ya kutuletea somo la utume. Karibu sana.
Asante dada yetu, na tuna kichwa cha somo kinasema kanisa chini ya mwembe, na kisa hiki kimetoka Brazili kikiwa na ndugu yetu Kala, na anasema kwamba siku moja kanisani ilikuwa siku ya ibada, mchungaji akiwa anahamasisha washiriki wake akisema kwamba kwa takribani miaka 2 akiwa na hamu sana ya kuweza kufungua tena kanisa jingine mahali fulani katika nchi ya Brazili. Eneo hilo lilikuwa ni vijijini sana, ambapo bado wakachangamka. Sasa alihitaji kuwepo angalau na kanisa kuweza kualika watu wengine waweze kuokolewa. Lakini muda huo kipindi mchungaji anasema kwamba anatamani sana washiriki waweze kujitoa kikamilifu kuweza kufanikisha hilo jambo, lakini kuna huyu mama yetu au dada yetu Kala akiwa pale kanisani, ule wito uliweza kumvutia sana, kwa akawa anatamani hiyo kazi aweze kushiriki kikamilifu sana, na anasema kwamba ni muda mchache sana tangu waweze kuhamia mazingira hayo akiwa daktari wa meno pamoja na mume wake. Lakini sasa Kara baada ya kuweza kufikia hilo jambo, alifanya jambo fulani, aliweza kutengeneza kisanduku na akakiweka ukutani, akasema ya kwamba kila mshiriki ninatamani aweze kuweka chochote pale kwa ajili ya kuweza kukamilisha ile kazi ya Bwana. Na Kara anasema kwamba aliendelea kumwomba Mungu yeye mwenyewe binafsi na mume wake kuweza kufanikisha hilo jambo, maana alikuwa anatamani sana aweze kushiriki sehemu fulani mibaraka ya Mungu. Na aliondoka mazingira hayo akaenda sehemu ambayo mchungaji alitamani sana kuwepo na mazingira ya kanisa. Alifika kule akaulizia viwanja, na viwanja kule vilikuwa na bei kubwa, lakini aliweza kubahatika sehemu fulani ambapo viwanja vilikuwa na bei nzuri kidogo. Alipoweza kuona, wakaonana na mhusika wa kiwanja, akamwambia kwamba kiwanja ni shilingi milioni 15, lakini Kara hakuwa na fedha yoyote ya kuweza kulipia. Lakini ile jambo alifanya, alianzisha kwa sababu alikuwa na shauku ya kuweza kushiriki kikamilifu ile kazi ya Bwana. Kwa hiyo na akamwambia kwamba mwenye kiwanja, basi nitakuwa ninakulipa taratibu ile fedha yako, lakini nitaanza na kiasi kama cha shilingi milioni 2. Lakini kwa wakati huo Kara hakuwa na fedha yote, na kumbuka kwamba baada ya kuelewana hapo, na akamwambia kwamba hiyo fedha nitakulipa kama kitangulizi, lakini fedha nyingine nitakuwa nakulipa 200,000 kila mwezi, nakulipa 200,000. Kwa hiyo huyu mwenye kiwanja akasema kwamba ina maana kumesha kwamba hadi kufikia milioni 15 kumesha ndani ya miezi 60 utakuwa umeshakamilisha, kwa miezi 60 sawa sana miaka 5. Na akasema ndio. Mwenye kiwanja akasema kwamba ni muda mrefu sana, miaka 5, sitakuwa nimeshafilisika. Lakini Kara akamwambia kwamba hili jambo ambalo tunataka kulifanya ni ujenzi wa kanisa hapa, ninatamani nawe japo uweze kushiriki mibaraka ya Bwana. Na akamuuliza, je, ushawahi kushiriki mibaraka ya Bwana kama kumjengea? Mwenye kiwanja akasema kwamba bado sijawahi kushiriki. Basi natamani sana na ndugu yangu uweze kushiriki jambo hili na Bwana atakubariki sana. Kwa mwenye kiwanja akaweza kukubaliana naye. Na Kara, kumbuka muda huo alikuwa hana fedha, lakini alipoenda kuambia washiriki waliweza kuchanga ile fedha, na alipoenda kuangalia kwenye kile kisanduku ambacho kitengeneza akakutana na fedha nyingine tena. Alipoweza kuunganisha, kwa neema ya Mungu akabahatika kuipata ile shilingi milioni 2 kama kitangulizi. Kwa hiyo akaweza kumlipa, na ile fedha nyingine sasa iliyobaki akaanza kumlipa yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo alishiriki ile kazi ya kulipa ndani ya miaka 3, lakini umefika mwaka wa tatu, anasema Kara alichanganyikiwa, maana kuna fedha nyingi ambazo aliweza kutoa, lakini kafika sehemu kamchanganya mahesabu kwamba ni kiasi gani ameweza kutoa. Na alipoweza kumuuliza mwenye kiwanja akasema kwamba Umebakiza kiasi fulani uweze kukamilisha hata ndani ya mwaka huu, ule mwaka wa tatu. Na Kara akafanya jambo la kiimani, akamwomba Mungu kwa sababu kwamba Mungu, naomba unisaidie ya kwamba mwaka huu, mwaka wa tatu, tuweze kulipa deni lote la kiwanja shilingi milioni 15, ili miaka miwili inayokuja tuanze maandalizi ya kujenga kanisa. Kwa wema wa Mungu, Kara aliweza kukamilisha lile deni kwa huu mwaka wa tatu, maana alikuwa analipa kwa mkupuo, na lile jambo alikuwa linamshangaza sana, lilikuwa ni jambo la kitofauti. Kwa alipoweza kukamilisha, anasema kwamba alikumbuka tena jambo fulani ambalo hakuweza kulikamilisha. Akasema kwamba kuna deni jingine ambalo bado sijalikamilisha. Na siku moja akiwa kanisani, kiongozi wake wa darasa la lesoni alitoa kikaratasi cha akamwambia kwamba wenzake au wanakikundi wake ya kwamba kama kuna mtu yoyote kwamba ana jambo gumu anataka kumwambia Mungu, basi andike hapa kwenye karatasi. Kara aliweza kuandika kwamba Mungu aweze kumsaidia amalizie deni jingine ambalo walikuwa nalo. Na kweli alipoweza kuandika, maajabu ya Mungu, aliweza kupata fedha ambayo yeye mwenyewe hakuweza kuelewa kwamba imekuja kujaje, na lile deni aliweza kulilipa. Kwa aliendelea kuona jinsi ambavyo Mungu ni wa ajabu anavyoitikia kila ambacho tunakihitaji kutoka kwake. Na alipoweza kukamilisha mwaka huu wa tatu, kiwanja wakawa wamekimiliki, kikawa ni kiwanja cha kanisa. Kwa hiyo wakaanzisha pale kama kanisa chini ya mwembe, ndivyo maana somo linasema kanisa chini ya mwembe. Kwa hiyo kwa miaka miwili ambayo alikuwa anajiandaa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, walikuwa wanasali chini ya mwembe. Anasema kwamba Kara anamshukuru sana Mungu jinsi ambavyo anatupigania sisi wanadamu katika maisha na jinsi ambavyo tunapojitolea kwa kazi yake mambo yote yanaenda sawa. Lakini hapa ndipo mwisho wa kisa chetu, lakini tuangalie mambo fulani ambayo yanatusaidia na kutujenga katika maisha yetu ya kiroho, ya kwamba kuna viongozi wa kanisa wana maono na mambo mbalimbali ya kuweza kuendeleza kazi ya Mungu. Kwa hiyo pia tuombe viongozi, hasa wazee wa kanisa na viongozi mbalimbali ndani ya kanisa, kama wana wazo la kuweza kuendeleza kazi ya Mungu waweze kuliweka wazi kwa washiriki, kama ambavyo mchungaji aliweza kuweka wazo lake kwa washiriki kwamba anatamani kujenga kanisa sehemu fulani kwa ajili ya nini? Ya kuongeza watu wa kuokolewa. Kwa hiyo pia viongozi lazima waweze kufanya hivyo, lakini pia tuwe na shauku ya kushiriki kikamilifu kazi ya Mungu, kama ambavyo Kara aliweza kujitoa kikamilifu kushiriki kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Pia na washiriki ambao waliweza kushiriki kikamilifu ile kazi ya Mungu na hatimaye lile jambo likaweza kufanikiwa. Kwa na sisi lazima tuweze kushiriki kikamilifu ile jambo kwa mtu mmoja au watu wengi, kama ambavyo Kara aliweza kufanya. Pia jambo la tatu, tuyafanye mambo yawezekana hata kama ni magumu, kama Kara ambavyo aliona kwamba ni jambo alijitolea milioni 15, lakini alikuwa hana fedha hata ile milioni 2 ya kuweza kutanguliza alikuwa hana, lakini alilifanya kwa nini? Kwa imani, na hatimaye likawezekana kwa njia nini? Ya maombi. Kwa hiyo lazima tuweze kukifanya kisichowezekana kiwezekane kwa njia nini? Kwa njia ya maombi, kama ambavyo Kara alivyokuwa anamtumikia Mungu na kuamini kila hatua, na hatimaye mambo yakaweza kufanikiwa. Kama Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 nasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na shukrani, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Kwa lazima tuweze kusali na kuomba na kushukuru kwa Mungu, na haja zetu ziweze kujulikana kwa Mungu. Ndipo Mungu ni wa mwema sana, anaitikia kama ambavyo aliweza kuitikia kwa Kara. Pia washiriki, ni wajibu wetu kushiriki kikamilifu katika namna zote za matoleo, kama ambavyo washiriki waliweza kushiriki kikamilifu yale matoleo ya kuweza kuwezesha ule mchango. Baada ya Kara kuweka lile sanduku, washiriki waliweza kugusa kwa namna ya kipekee sana, na hatimaye jambo la kwa hatua ya kwanza likaweza kufanikiwa. Kama mfano kitabu cha Kutoka sura ya 35 mstari wa 5 linasema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana Mungu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba, mwenye moyo wa kupenda. Kwa hiyo lazima tuwe na moyo wa kupenda, sio wa kulazimishwa katika habari za kimbingu kama ambavyo ilivyo habari za kimataifa. Mambo ya kimungu yanaenda kwa kila namna ya kupenda, maana kila mmoja anatambua jinsi ambavyo Mungu ana nafasi gani katika maisha yake. Basi na hapa mwisho wa kipindi, Bwana abariki.
Ubarikiwe sana ndugu Michael kwa somo zuri la utume ambalo limetufundisha kwamba kumbe kwa imani kila kitu kinawezekana. Cha msingi tumtegemee Mungu tu. Bila kupoteza muda nimkaribishe ndugu Jeremia kwa ajili ya somo la ukuziaji. Karibu sana.
Asante sana, na ni muda mzuri kabisa wa kusikiliza somo.
Na somo ambalo linasema sio sabato ya shule, sio sabato ya shule sehemu ya pili. Nakumbuka kama robo iliyopita tuliangalia sio sabato ya shule sehemu ya kwanza, na leo tutaangalia sio sabato ya shule sehemu ya pili ambalo limeandaliwa na mchungaji Elias Nyangusu, mtaa wa Rubaga, Shinyanga. Na leo tutapenda tuangalie somo hili, namna watoto walivyo na jukumu la kuifanya shule ya Sabato isiwe sabato ya shule tena. Jukumu liko kwa wazazi. Wazazi kama wajibu wao kwa watoto, wahimize na kuwajengea shauku ya kujifunza neno wao wenyewe bila kushuruti, ili kuandaa kuwa washiriki bora wa shule ya Sabato. Kwa hiyo washiriki, tunatakiwa watoto wetu tuwajengee ili wasiwe na shuruti fulani kwa ajili ya kusoma maandiko matakatifu na kujifunza mambo makuu ya Mungu. Pia tukisoma nukuu moja ya mfano wa wazazi wa Yesu, kusoma katika Luka 2 na ile fungu la 46 hadi 47. Walipolifanya hili kwa uaminifu, walijikuta siku moja wamepotelewa na mtoto wao. Baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali, na wote walimstaajabu fahamu zake na majibu yake. Tunakumbuka katika historia ya Yesu, wale wazazi wa Yesu jinsi walivyomlea Yesu. Siku moja walipopotelewa wale wazazi na mtoto wao, walimkuta hekaluni baada ya siku tatu akiwauliza maswali walimu. Na swali ambalo tunatakiwa tujiulize sisi, je, wewe unapopoteza mwanao kwa kawaida utamkuta wapi? Ni swali la kujiuliza kila mmoja kwamba je, wewe unapopotelewa na mwanao utamkuta wapi? Kama wazazi wa Yesu walipopotelewa na mtoto wao walimkuta kanisani akijifunza na walimu wake na kuwauliza maswali. Swali sasa, je, wewe mtoto wako utakapompoteza utamkuta wapi? Ni swali la kujiuliza kwa kila mmoja wetu. Hili haliji kwa bahati, lakini ni wajibu wako mzazi kulipandikiza kwa mwanao uwapo naye nyumbani kama mzazi wa Yesu alivyofanya. Kwa sasa hili ni jukumu la kila mzazi kulipandikiza kwa mwanaye ili mtoto aweze kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Hata siku moja ikitokea ya kwamba mtoto amepotea, najua atamuomba sana Mungu na Mungu ataweza kumsaidia, maana amepandikizwa kitu fulani kutoka kwa mzazi wake. Pia sambamba na hayo, walimu kanisani wana jukumu la kuwafundisha watoto kikamilifu. Pia walimu makanisani, jukumu la walimu ni kuwafundisha watoto kikamilifu, kuwafundisha yale yaliyo makuu ya Mungu, ya kwamba wanatakiwa wanende sawasawa na mapenzi ya Mungu, jinsi Mungu anavyotaka. Pia iwapo umeitwa kuwa mwalimu katika nyanja yoyote ile kazini mwa Mungu, ujue pia umeitwa kama mwanafunzi katika shule ya Kristo. Hivyo wazazi na walimu tunaweza tuwafundishe watoto kwa ajili ya huduma bora. Kwa sasa watoto tuwafundishe kwa ajili ya huduma bora, wazazi na walimu kanisani. Pia sio wazazi tu, hata walezi tunatakiwa tuwalee watoto wetu katika njia iwapasayo. Hili ndilo somo la ukuzaji. Asante.
Ubarikiwe ndugu Jeremia kwa somo zuri la ukuziaji, na kutukumbusha kwamba kumbe ni wajibu wa wazazi pamoja na washiriki kwa pamoja kuwasaidia watoto kwa ajili ya kujenga shule ya Sabato na sio Sabato ya shule. Kwamba ni wajibu wa wazazi kuwahimiza watoto na kuwafanya wawe wapenzi wa kusoma neno la Mungu na wala sio kwa shuruti. Kwa hiyo mtoto unapomjengea misingi bora, kumbe inamsaidia kuja kuwa na msingi bora kwa ajili ya kulisoma neno la Mungu na kumfahamu vizuri Mungu. Basi nipende kuwashukuru kwa pamoja kwa masomo yote mawili, somo la utume likituambia kwamba kanisa chini ya mwembe Na somo letu la ukuziaji likisema kwamba sio sabato ya shule. Basi kwa masomo haya mawili kwa pamoja, ndugu Michael, ungependa kuongezea nini tukiwa tunahitimisha?
Asante, na tumeona jinsi ambavyo watoto kumbe wanashiriki kikamilifu kuifanya shule ya Sabato na wala si Sabato ya shule. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama kwa wazazi na walezi na walimu kuwafanya watoto waweze kupenda maandiko kama ambavyo Yesu alivyoweza kufundishwa. Akapotea siku 3, lakini wakamwona hekaluni, sio hekaluni, akiketi na walimu viongozi, sio kuketi nao akiwauliza maswali, sio maswali ya ufahamu. Kwa hiyo lazima watoto waweze kuelekeza kama ambavyo Kristo aliweza kukua. Asante.
Asante.